Sema Yesu niinue. Na wewe mwenye kitambaa, yani tunapokaa hapa ninakuona na wewe ndio unatua hapo sasa hivi, lakini muda wote haukuwa hapa. Kule nyuma nyuma, huyo ehe, mlete hapa. Nisikilize, kuna vita. Ninawaomba wahubiri, Mungu akianza kufanya kazi kwako mpaka hakikishe amemaliza kila kitu. Uko tayari kuyajua?
Nipo tayari.
Nisogelee. Nyumbani kwako nani yupo sasa hivi?
Nimefunga, hakuna mtu.
Umefunga. Unaweza ukatumia dakika ngapi kwenda nyumbani kwako?
Zaidi ya lisali moja.
Ninaomba uende na urudi sasa hivi.
Sawa.
Wakati tunakuwa hapa nasema sisi hamjatugusa popote, na tupo naye miaka mingi, na tumeweka maelekezo yetu baada ya miaka 4 inayokuja kila kitu chake kiwe kimesambaratika. Umenielewa eh? Naomba uende nyumbani kwako. Mimi sipajui nyumbani kwako, lakini nakupa ramani ya nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Unapoingia sebuleni, unapoenda kwenye vyumba, chumba cha kwanza unakiacha, unaingia chumba cha pili, mkono wa kulia kuna kabati liko juu kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa utachukua stuli hata mbili, panda juu ya kabati, utaiona kofia nyekundu, utaona na begi.
Eh. Ndio.
Mimi sipajui.
Ndio. Eh.
Utanyanyua begi na kuna kibegi kama ni kidogo kidogo cha ofisi pale, utakutana na jambo, ninaomba uje nalo.
Ndio. Yeah. Amina.
Nenda tu kwa amani. Juu kabisa ya kabati, juu juu. Tena nenda kwa amani, kwa utulivu, usiwe na wasiwasi. Malaika wameshatangulia. Wakati tunaomba hapa, tunaona kwanza ulali ndani, na sasa hivi ndio umekuja hapa. Hebu muongeze tena Yesu mikono. Wangapi wako tayari kukombolewa na Yesu? Nisikilize, leo nitakuombea sana. Sema chochote walichoniwekea kwenye uso wangu, ili nionekane mikosi, ili nionekane balaa, kwa damu ya Yesu, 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 ninakifuta. Yesu nisaidie. Zawadi nyingi watu wamezipokea wakiamini kabisa ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine leo hii unaanza kulia ndoa yako haiko sawa, lakini kuna mtu ulimnyang'anya huyo mume kwa kujua au pasipo kujua. Leo hii kuna mambo ya maharusi yanafanyika huku na kule, wengine katika harusi zile wakatokea na wazee na familia, na wengine humo humo ni maajenti, wakakufunika na zawadi zao na ukafurahia kweli na ukaona ni zawadi. Wengine wakatokea pale kufunga tumbo lako, wengine wakatokea pale kukufunika, wakafunika maisha yenu. Sio yeyote anayekupa zawadi kama ndio anakupenda, au sio yeyote anayekuletea zawadi akawa ni baraka kwako. Kuna mtu ulimnyang'anya huyo mtu mke, ulimnyang'anya aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna mtu ulifanya fitina akaondoka kwenye nafasi fulani kazini, halafu wewe ukakaa hapo umeitafuta hiyo nafasi sio kwa uzuri. Leo hii unapata changamoto kwenye maisha yako na unakata tamaa. Nisikilize, hakuna mlima mrefu Mungu hawezi kuufikia. Haleluya. Tulia, angalia umekosea wapi, rekebisha na Mungu. Tukiwa kama sisi tumeonewa au hatuna makosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati mwingine inabidi uje kanisani kama mtenda makosa.
Mungu akasema nimekuja duniani kwa kuokoa wenye nini? Wenye dhambi. Kuna vitu aidha walishavifanya kwenye ukoo wako, familia yako. Ninaomba unielewe vizuri. Mungu akalete baraka za ajabu. Namshukuru Mungu tena na tena, hii siku akaifanya kuwa kubwa kwako. Ninaomba unisikilize, uyafuatilie mafundisho haya. Leo Yesu akaniambia nenda kwa utulivu, usihubiri leo, fundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Yesu tena. Yesu ametupatia neema nyingine ya kipekee ya mimi na wewe kukutana hapa mlima wa ibada kwa lengo la kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ametuongoza kwa ajili ya neno la Mungu ambalo linaenda kuachiliwa hapa. Kuna mtu mmoja ananielewa? Na wakati nalizungumza neno hili, ninaomba Mungu aachilie Roho Mtakatifu atamie juu yako na kulielewa neno takatifu. Sema amina. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanatakiwa wapate uponyaji kutokana na kile ambacho kinafundishwa kutoka madhabahuni. Haleluya. Sio kingine, kile ambacho kinafundishwa kutoka madhabahuni. Sema amina, ubarikiwe sana. Watu wengi wapate msaada kutokana na kile kinachofundishwa kutoka madhabahuni. Maelekezo, vitu ambavyo vina nafasi kubwa sana ya kuharibu kusudi la Mungu ndani ya maisha yako hapa duniani. Haleluya. Nitakueleza vitu vingi vingi sana, na kitu kimojawapo ni misaada au zawadi. Sema amina, ubarikiwe. Na watu wananielewa vizuri. Hebu kama unanielewa, punga mikono yako. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie na uniwezeshe kutoka katika mitego ya zawadi au msaada. Popote nilipotegwa na shetani, popote nilipotegwa na nguvu za giza, wapi sauti za watakatifu, nguvu za matatizo kwa njia ya msaada au kwa njia ya zawadi, hiyo roho leo ikamatwe, iondolewe, iteketee, iharibike kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Ee Bwana Yesu, chochote kilichopelekea maisha yangu kuteseka kwa njia ya msaada au zawadi, paza sauti yako, kwa njia ya msaada au zawadi, hiyo mitego ikaja kwa njia ya msaada au zawadi, kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu ya zawadi na hiyo roho chafu ipigwe na kufa kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja apaze sauti yake aseme amani. Kuna mtu mmoja anaweza kaelewa kitu naenda kuzungumza. Naomba mpe sana Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi, namna inavyoweza kutumika, namna ya kuharibu kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, na ukajikuta kwa zawadi namna unavyoipokea au ulivyoichukua. Haleluya. Ikakukosti wewe na familia yako, ikakukosti wewe na uzao wako, maisha yako yakaharibika kuanzia hapo. Unaweza ukaelewa, labda ukapokea roho ya mauti kwenye maisha yako kwa njia ya msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ukapokea roho ya umaskini kwenye maisha yako kwa njia ya msaada. Kuna watu wananielewa. Labda ukapokea roho ya magonjwa kwenye maisha yako na familia yako kwa njia ya zawadi. Unagoma kusema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanapokea roho za madeni kutokana na zawadi ambazo waliruhusu zitokee kwenye maisha yao. Wakapokea roho za madeni kulingana na zawadi za misaada walizoruhusu ziingie kwenye maisha yao, wakafurahia, wakajua ni msaada na wakajua wanathaminika sana. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Mwingine ameipokea Alimpa. Geukia neighbor, mwambie upendo siku zote, sio kuchekeana, sio kupeana zawadi, sio kuwasalimiana. Kuna watu wananielewa. Mwingine anaweza kauliza ndani ya moyo wake, hizi zawadi kwani nimezipokea? Na kama nimezipokea nifanyeje sasa leo? Na tukianzia kujua na swala lipi ni zuri na swala lipi sio zuri kwa njia ya zawadi. Kwanza kabisa, ukitaka kujua hii zawadi ni halali au sio halali, kwanza kabisa Roho Mtakatifu awe active ndani yako. Haleluya. Unaweza kunielewa vizuri? Yaani bila Roho Mtakatifu haujajua, hautapata ishara ya aina yoyote. Haleluya. Na ndio maana kanisa la Mungu na watu wanaomtafuta Mungu imewapaswa kuruhusu nguvu ya Mungu zaidi ikae ndani yao, huwa ina ishara. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, nataka nikusaidie kitu taratibu kabisa, utaanza kuelewa. Haleluya. Kama kuna kitu kinakuja kwako kwa ubaya kwenye maisha yako, ukiwa na Roho Mtakatifu utaanza kupata picha. Kama kuna kitu kinakuja kuleta uharibifu ndani yako, utaanza kuelewa kabisa kama una Roho Mtakatifu ndani yako. Sema amina, barikiwe sana. Wangapi wananielewa? Yesu akutie nguvu. Tutafuteni nguvu ya Mungu kanisa. Ndio maana hii wiki tunahitaji kufunga. Bwana Yesu atusaidie. Nikakwambia vitu tunavyoshindana navyo hapa, usione kitu simple au kidogo au cha kawaida, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu au nguvu ya Roho, lazima utaelewa hichi kitu kibaya au hichi kitu sio kizuri. Roho Mtakatifu akaanza kusema na wewe. Kuna namna anaweza akakukosesha amani kile ambacho unatakiwa kukipokea, ukakosa nacho amani kabisa. Kuna namna unaanza kuleta vizuizi vya hapa na pale katika kile unachopewa. Kwa hiyo usilazimishe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize vizuri, usilazimishe kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza na kukitaka. Haleluya. Na hili tu utalielewa ndani yako na kwenye maisha yako, ukiruhusu tu Mungu akontrol na kukuongoza maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina kanisa, tubarikiwe. Lakini Roho Mtakatifu hakikisha yuko ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba anakuonyesha hii uipokee na utaitumia, hii hapana usipokee. Haleluya. Chapa Yesu makofi makubwa. Atakuonyesha mtu huyu mruhusu kwenye maisha yako, mtu huyu usimruhusu kwenye maisha yako. Zawadi inaweza ikaja kwenye maisha yako, au msaada unaweza ukaja kwenye maisha yako, na wakati unakuja ukakuta kuna uhitaji mkubwa sana wa lile jambo, si ndio jamani, eh? Na mara nyingi huwa inatokeaje? Una uhitaji wa kulipa ada, una uhitaji wa kulipa madeni, mikopo imekuwa mingi sana, una uhitaji wa kuendeleza biashara yako, labda inaelekea pabaya, una uhitaji wa kukomboa ndoa yako, labda unahitaji ushauri, vitu ambavyo vinakuja nyakati hizo, ama ni watu au msaada inakuja kwa nyakati kipindi una uhitaji wa namna hiyo. Sawa sawa jamani, vitu kwa nyakati ambazo unavihitaji. Haleluya. Jitahidi sana katika wakati huu kuwa na Mungu anayekutambua.
Na Roho Mtakatifu, maana shetani huwa anatumia opportunity, chance hiyo hiyo. Haleluya! Pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Sema amina, ubarikiwe. Anahakikisha nikileta msaada huu, kwa sababu ana wahitaji na hilo jambo. Sio rahisi ukaanza kupiga magoti kwa ajili ya kile kitu na kumuuliza Mungu, hichi ni sahihi au sio sahihi. Haleluya! Unaweza ukanielewa, eh? Hutapata magoti ya kusema ngoja nimshukuru na kumuuliza Mungu juu ya hicho kitu kilichokuja kwa wakati huu. Elewa vizuri. Imagine hivyo vitu vinakuja kwa wakati ule ule ambao huna chochote kabisa. Nisikilize, imagine inatakiwa utoke kwenye nyumba ambayo umepanga kwa sababu huna hela ya kulipia panga. Unaweza ukanielewa vizuri. Alafu usiku huo huo unaweza ukashangaa kuna mtu anakuja anakuletea fedha kiasi fulani cha hela. Haleluya. Imagine unaweza kukiachia hicho pesa ukaenda kupiga magoti kumuuliza Mungu, hii ni uhakika au sio uhakika? Tuulizane tu katika hali ya kibinadamu, unaweza kweli kusema? Ni vitu ambavyo sio rahisi kabisa. Kwa hiyo mimi ninakupa ukweli kabisa wa maisha. Haleluya. Hakikisha Roho Mtakatifu yupo ndani yako, vinginevyo shetani anaweza akamtumia mtu akaileta hiyo pesa, ukajikuta unalipia jambo lako ama unasolve tatizo lako kwa wakati huo, lakini kwa namna moja ama nyingine tayari amekuwa ameshajiconnect na uharibifu ambao shetani ameweka kwenye kesho yako. Haleluya. Sema amina kabisa. Yaani anakuja kwa wakati huo, wakati huo huo anajiconnect na kesho yako. Haleluya. Natamani mtu aelewe hili somo na apate msaada hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na kuna watu watakusaidia leo kwa ajili ya kuiharibu kesho yako. Kuna watu watakusaidia leo kwa ajili ya kuharibu kesho kutwa yako. Anagoma kusema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaongea hapa sasa hivi, kuna watu wanapitia hii situation na wengine wamepitishwa leo yao ni ya uchungu sana. Kuna misaada fulani anaanza kuleta, ni kama unaona anakusaidia leo, lakini anaiharibu kesho yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa kwa sababu shida yako ni ya leo na unatazama leo, unatatuaje hili tatizo? Haleluya. Unajikuta hauwazi kuhusu kesho, hauwazi kabisa kuhusu kesho yako. Haleluya. Na kuanzia hapo watu wengi wanaingia kwenye mitego, wakisharibu kesho zao, future zao, future za watu wengi sana zimeharibika kwa sababu ya misaada ambayo walipokea jana yake. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, kila msaada wa nguvu za giza ukaja kama mitego kwenye maisha yangu ya baadaye na mimi pasipo kujua, Ee Bwana Yesu, hiyo roho iliyoniweka kwenye misaada ya kipepo na zawadi ya kipepo iondoke kwenye maisha yangu, iteketee kwenye maisha yangu, iharibike kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Wewe zawadi ya kipepo, wewe msaada wa kipepo, toweka, toweka kwa moto wa Yesu, niachie. Watu wameharibiwa kwa namna hiyo katika fedha zao za baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakapata hiyo misaada na hawakuzingatia kanuni ya kupokea hiyo misaada. Na ndio maana ninapofundisha madhabahuni kuhusu sadaka yako, zaka, huwa tunamaanisha vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtoaji mzuri wa sadaka au zaka, sema amina, ubarikiwe. Hata Mungu atakapofungua baraka katika maisha yako, hata watakaokuja mbele yako hawatakuja watu wabaya wakati wa ziki yako, bali Mungu ataikumbuka sadaka ya zaka yako, Uwe mwaminifu hata wakati wako wa ndoa, watakaokuja kukubariki pale na kukufunga vitenge vyao, Yesu atawachagua ambao wana moyo wa baraka kama ulivyowabariki na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Watakuja watu wanaokutunza kama wewe ulivyowahifadhi ndani ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu aonekane juu ya maisha yako. Kuna watu wameingia kwenye mitego hiyo na wakafungua yale malango kwa kuwa hawakuwa wakielewa maana ya sadaka mbele ya madhabahu. Sema amina. Sema amina. Bwana anasema yeyote anayetoa zaka nitamzuia yeye anayemzuia, nitampiga yeye anayekupiga. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo sadaka inazuia mambo mengi sana, haitaruhusu watu wakakuletea visivyofaa katika maisha yako. Itafungua milango ya zawadi ambao kuna watu Mungu atawaandaa kwa zawadi ya matokeo makubwa katika maisha yako. Kanisa la leo lazima zimjue Mungu katika kila nafasi ambayo Mungu anaiachilia ndani ya nyumba ya Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna milango tunaifungua katika maisha yetu kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kujiona ya kwamba hichi tunachopokea ni cha kwetu. Kumbuka, Mungu anapofungua baraka katika maisha yako haziji kama zimedondoka, ni yeye anaruhusu zije katika maisha yako, na ni wewe utakayepiga goti na sadaka zako zikikubalika, Mungu ataruhusu watu waharibu baraka za maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Ninaamuru yeyote ambaye anapitia magumu kupitia ile ndoa, kupitia ile zawadi, wakati anamaliza graduation yake pale form 2 na pale chuo kikuu, leo akamate na kuachia katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yesu akasema usimwache elimu aende zake. Leo kuna watu wamekuachilia mpaka umefika university. Kuna mahali unatakiwa uvalishwe taji, akaachilia malango ya maadui na lile kofia unalovishwa liwe la utukufu linakuwa la laana. Kwa nini? Akiangalia ukutoa sadaka kwenye elimu unayosoma. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna wakati ukapitia mambo magumu ya ada, akatuma maajenti. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati anatuma maajenti wanakusaidia kwenye ada, lakini wakiangalia ndani yao tunaona jambo kwake huyu, wacha tumsaidie, lakini tutamsaidia na mwisho wake tutaharibu wa baadaye mwake, kazi atapata, biashara atapata. Sema amina, barikiwa. Tusidharau siku ya mambo madogo, tusione kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako ni jambo dogo, usilichukulie kwa wepesi, mtu wa Mungu. Yesu akuruhusu leo upate namna ya Roho Mtakatifu, uone jinsi maadui walivyojipanga kwako na hawana huruma na wewe hata kwa kidogo ulichokuwa nacho. Lakini Yesu akafungua macho ya Gehazi, akamwonyesha na akamwona ya kwamba iwe majeshi na majeshi yatakayo tayari kuja katika maisha yako na kuzuia roho zote chafu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wamama ni jeshi kubwa, na Yesu akainue majeshi kama wewe kupigana na zile roho zote ambazo zimepiga maisha yako. Oh, naongea na wababa ambao ni vichwa. Yesu akainue vichwa ambao watakuja kwa baraka katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya zaka, usije ukaiangalia kwa macho ya hapa. Ile ni kama ni zawadi unaitoa katika uwepo wa kiroho kuleta ulinzi na matokeo. Sasa kuna mahali utafunga njia za maadui. Kusema jina la Yesu libarikiwe sana. Hebu chapa mikono yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya Uzuri wa zaka haiwezi kuingia kwenye mikono yako. Mungu atakuletea watu ambao watakusaidia kwa moyo na hawatataka chochote, hawatakuzuia ibada yako. Msaada inakuja kwa njia ya kumjua Mungu katika kila eneo. Soma Malaki 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Soma ndio unaweza ukaelewa kile ambacho Mungu amenituma kwangu kukuelekeza siku ya leo. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wake wa kwanza hadi wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, ataitengeneza njia mbele yangu,
Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
atalijilia hekalu lake ghafla.
Naam, yule mjumbe wa agano
Yule mjumbe wa agano
mliyemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
mliyemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa pili, lakini ni nani atakayestahimili
Ndio. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja huyu mjumbe?
siku ya kuja kwake? Au
Mgeukia neiba mwambie nani atakayestahimili? Mgeukia neiba mwambie wamekuja wajumbe wangapi kwako? Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Hivi kuna mtu anaanza kulielewa vizuri? Anaanza kulielewa neno vizuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Endelea pale.
nitaendelea kusoma. Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha,
Ndio. Asafishaye nini? Fedha. Sema amina, ubarikiwe. Endelea.
ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Afuaye nguo.
Mstari wa 3, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa,
Ndio. Na kuitakasa. Sema amina sana. Sema amina sana.
naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Ndio. Zabihu katika haki.
Mstari wa 4, wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Jerusalem zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale
Mbele za Bwana, kama katika siku za zamani za kale.
na kama katika miaka ya zamani.
Ndio.
Mstari wa 5, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake,
Ili kuhukumu. Juu ya wachawi, juu ya wazinzi. Ndio. Unasikia usikii? Endelea.
wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa 6, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Mstari wa 7, tokea siku za baba zenu.
Sikiliza hapo, tokea siku, mgeukia neiba mwambie kaa sawa sawa. Rudia hapo, tokea siku.
Nitarudia mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu, wala hamkuyashika, tamaa zikawaingia.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, na mimi nitawarudia ninyi, anasema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ninyi mnasema tukurudie kwa namna gani?
Mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ndio. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi wanadamu mnaniibia mimi Mungu.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ninyi mnasema tumekuibia wewe Mungu kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia sadaka ya fungu la kumi na matoleo.
Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Kwa hiyo tayari Wasiotoa sadaka wako juu ya laana. Endelea.
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani,
Ndio. Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Ndio. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha
hata isiwe nafasi ya kutosha au la.
au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Ndio. Nami kwa ajili yenu nitamkemea huyo anayekula,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
wala hataweza kuharibu mazao ya ardhi yenu,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
kabla ya wakati wake katika mashamba.
Sasa inakuwaje? Unaishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanapokea zawadi wakiwa usingizini, si ndio jamani? Mweke Yesu mikono yako. Bado sijasikia mikono ya jamani, hiyo ni mikono jamani. Chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema amina sana, ubarikiwe. Endelea.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Nitamkemea yeye anayekula,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
wala hataharibu mazao ya ardhi.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa 12 na wa mwisho, na mataifa yote watawaiteni heri,
Na mataifa yote, yani watu wote watawaita nini? Heri.
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana,
Mtakuwa nchi ya kupendeza sana, anasema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Amina.
Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi. Ameiharibu kesho yako kwa zawadi ambazo amekuletea na ukuzichukulia kwa maanani wala kiroho. Haleluya! Unajikuta unazipokea, hatimaye sasa hivi umeingia kwenye madeni makubwa sana. Haleluya! Wewe mwenyewe unajua hii ni siri ya maisha yako. Kuna hali ya madeni imeingia, unashindwa kuelewa unaitoaje. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mahali au kuna hali mbaya sana ya uchumi imekukuta, unashindwa kuelewa imetokeaje. Haleluya sana. Labda ni kwenye biashara zako, labda ni kwenye kazi yako, unafanya kazi vizuri sana, lakini huoni matokeo, huoni njia. Ni miaka 10 sasa hivi unafanya kazi, huna kiwanja. Ni miaka 10 sasa hivi unafanya kazi, huna godoro, huna kitanda, huna redio ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni miaka 5 unajifunika ngumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri sana. Una miaka 5 kwenye kazi yako, mlo wako ni shida, lakini watu kila siku wanakuona unaamka na unaenda kazini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila siku ya umeme ikifika ni vita. Ulikuwa uje nyumbani saa 2 jioni, unalazimika kuja saa 6:30 ya usiku, na unalazimishwa kulala mguu nje na mguu ndani. Ifikapo saa 10 kasoro, usione desturi yako kuamka muda huo, wewe ndio wa kwanza kuamka. Haleluya. Watu wengi sana wamepokea kazi kwa rushwa. Unanipata unipati sasa? Watu wengi wamepokea kazi zao kwa rushwa. Hiyo kazi umeipata kwa msingi wa rushwa, unategemea nini? Haleluya. Hebu chapa mikono yako kwa Yesu Kristo.
Asiangalie kesho, na ndio vitu vingi vinavyowazuia watu sasa hivi pasipo wao kujielewa. Sema amina, barikiwe sana. Kuna mahali ulitakiwa ufike, lakini ulifika kwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo unachokipata sasa hivi ndicho ulichokipanda. Leo Yesu akusaidie kwenye maisha haya. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Lazima tujifunze kumtegemea Mungu katika maisha yetu, na ndio maana ninasema wakati mwingine tusije kanisani kama watakatifu, tuje kama watenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna hali ambazo tumezipitia ni kwa ajili ya msaada wa ngono. Haleluya! Kuna kitu ulipata leo hii kinatesa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Tusome kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 17. Soma pale, soma pale, soma pale kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Hivi kuna watu niko nao huko ndani kweli? Sema amina. Sema leo roho niliyovalishwa iniachilie leo. Roho chafu niliyovalishwa initoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Kuna bahati mbaya kuwahi, sio bahati mbaya. Kuna kitu umepewa ambacho sio cha kwako. Sema amina, ubarikiwe. Tusome hapo, tusome haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 16 na wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza.
Tunaona kuna watu wanatoa ngono kwa ajili ya kazi, wakapata vitu kwa njia ambayo si ya kawaida. Usitegemee kazi ile ulioipata kwa rushwa ikaendelea kuwa salama katika maisha yako, haipo hata kidogo. Biblia inatueleza apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Haleluya! Kwa hiyo usitegemee, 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 usitegemee. Kuna muda utafurahi kwa kipindi hata cha mwaka, hata miaka miwili, lakini ukapata miaka 15 ya kilio na vita. Sasa angalia ulipanda nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Jiulize kazi yako uliipataje pataje? Jiulize biashara yako uliipataje pataje? Jiulize unachokifanya ulikipataje pataje? Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, saidia maisha yangu leo. Tunasikia huyu jamaa alifanyaje? Rudia baba.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 16 na wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Unaona alifanyaje? Aliuza urithi wake
wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
wa mzaliwa wa kwanza. Unaona, kwa ajili ya nini? Sasa ndio uelewe kitu ninachozungumza siku ya leo. Umemaliza baba?
Bado baba.
Ehe,
Mstari wa 17 na wa mwisho.
ndio.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi ile baraka alikataliwa,
kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu,
maana hakuona nafasi ya kutubu,
ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
alitafuta sana kwa machozi.
Amina.
Kuna watu wananielewa hapa. Hebu ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Chapa tena mikono yako kwa machozi. Kuna watu wamefilisika hapa, kurudi kwenye ile level ni shughuli kubwa sana. Nisikilize, Watu wengi tunaweza kupoteza baraka zetu za kesho kwa sababu ya vitu vidogodogo ambavyo tunavipokea leo. Unaweza ukanielewa vizuri namna ambavyo tunatamani, na unatumia nguvu nyingi sana kutafuta baraka za leo, mpaka unatafuta nje ya utaratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Imagine kitabu kinatuambia hapa, Biblia inatuambia hapa namna ambavyo Esau alitafuta kupata ile nafasi yake ya kwanza ya mzaliwa wa kwanza na hakuipata, ijapokuwa aliitafuta kwa machozi. Leo hii unaweza ukatafuta kwa machozi furaha ya ndoa yako na usiipate. Haleluya! Kuna watu wananielewa hapa. Nasema hivi, leo hii unaweza ukaitafuta furaha ya ndoa yako kwa machozi na usipate, kwa sababu ya chanzo cha kuipata ndoa yako. Uliipataje hiyo ndoa yako ambayo sasa hivi inakuletea vita na machozi? Chanzo chake uliipataje? Sema amina, ubarikiwe. Labda ulimwachanisha mtu ili upate huyo mume, labda ulimwachanisha mtu ili upate huyo mke. Imagine ulichokipanda leo hii unaanza kulia ndoa yako haiko sawa. Kuna mtu ulimnyang'anya huyo mume, kuna mtu ulimnyang'anya huyo mke, aidha kwa kujua au kwa kutokujua katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ulimfanyia fitna akaondoka nafasi fulani kazini, alafu wewe ukakaa hapo umetafuta hiyo nafasi sio kwa uzuri. Leo hii unapopitia changamoto kwenye kazi yako, leo hii unapopitia changamoto kwenye ndoa yako, sasa sijaelewa kuna nini kinatokea leo, ila ninaona kuna mtu Yesu anataka amponye sasa hivi. Kuwa makini sana na unachokitafuta leo, njia unayoitumia kutafuta kitu ambacho unakitaka sio, kwa sababu mavuno yapo, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo. Hicho unachokitafuta leo kwa njia ambayo sio sahihi, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo, kesho mavuno yapo. Leo itatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni kuna misaada imetokea kuzimu, leo itatapikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Zawadi yoyote ya kipepo ulipewa graduation yako, ulipewa kwenye masomo yako, ulipewa kwenye mahari, ninatuma radi ya Yesu leo ikalambe na kubomoa kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu baada ya kutolewa mahari wakafunga ile ndoa. Leo nakurudisha salama. Yesu akakutengenezea maisha mengine ya baraka na mafanikio kwa kupitia yeye Bwana aliyekuandalia mume sahihi katika maisha yako. Nisikilize, kuna wakati mwingine kuna watu unawaona sahihi kwenye maisha yako wanaondoka, usilie hata kidogo. Hawajaelewa, hawajaelewa, hawajaelewa. Kuna watu uliwaona sahihi kwenye maisha yako ukaona wanaondoka, wacha waende, kwa kuwa ile kazi haikuwa ya kwako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu vikiondoka kwenye maisha yako usiruhusu kuumia. Haleluya, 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 haleluya. Sijaelewa kuna nini kinatokea leo, ila naona kuna mtu Yesu anataka mponye sasa. Yesu anataka mponye leo. Yesu anataka mbariki. Yesu anataka msimamishe kwa damu ya Yesu aliye hai.
Bwana amenitia mafuta
Niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
niwahubiri wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana
Ndio kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote waliao.
kuwafariji wote wanaolia.
Mstari wa tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Ndio, ehe, ndio, ndio, ehe, ehe, ndio, ehe, ehe, ndio, ehe,
Mstari wa 4, nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa,
ndio, ehe, palipoharibika pa zamani watapajenga. Ehe,
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
ndio, ehe, ndio, ndio, ehe, ehe, ndio,
Mstari wa 5, wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu.
eh, ndio, ndio, ndio,
Mstari wa 6, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana,
mtaitwa makuhani wa Bwana,
watu watawaiteni wahudumu wa Mungu,
watu watawaiteni wahudumu wa Mungu, Mungu wetu.
Mungu wetu. Mtakuwa utajiri wa mataifa
Mtakuwa utajiri wa mataifa
na kujisifia utukufu wao.
na kujisifia utukufu wao.
Mstari wa 7, badala ya aibu yenu
Ndio, badala ya aibu yetu tutapata maradufu,
mtapata maradufu, badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Ehe, katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Mstari wa 8, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki na uchukia wizi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele.
Ndio, ehe, ehe, ndio, ehe, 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 ndio, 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 ehe,
Mstari wa 9 na wa mwisho, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu.
ehe, ehe, sawa sawa, ehe, oho,
Wote wawaoneao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
ndio. Na Bwana Yesu akubariki sana.
Amina.
Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo. Ninaomba usimame kwa dakika chache, simama juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mafundisho ambayo umeachilia madhabahuni kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Yesu mtakatifu, nami unaamini ya kwamba unakwenda kuachilia nguvu zako, nguvu ambazo zinaenda kupita kwa watoto wako. Kuna zawadi mbalimbali. Ninaharibu nguvu ya giza kwa zawadi ya pete, uharibifu wowote uliopitishwa kwa pete aliyoivaa, damu ya Yesu iende ikakomboe na kuinua. Inua mikono yako wakati na tamka hapa, ninaruhusu Roho Mtakatifu atawale ndani yako, na ninaomba kule nyuma kabisa, fungua moyo wako, inua mikono yako. Kuna jambo Yesu anataka alisababisha majira haya ili uweze kwenda kupokea baraka na mafanikio. Sema, e Bwana Yesu. Paza tena sauti yako, sema tena, e Bwana Yesu. Wakati ninatamka hivi, ninaona mbingu zinabadilika kabisa. Asante Yesu. Wakati ninaongea hivi, ninaona jeshi la malaika linazidi kusogea hapa. Kuna watu wanapitia vilio vikali sana, kuna watu wanapitia matatizo makali sana. Tumbo lako